Karibu mtazamaji, tukiwa naye DJ Krowbar na Joy ndani ya studio, tulikuwa tunazungumza masala ya fulusi, fedha. Mnatumia pesa nyingi sana na uzuri kuna baadhi ya marafiki wameweza kujitokeza, lakini bado mnahitaji usaidizi.
Sasa imefika hiyo muda.
Labda ueleze mtazamaji, Krowbar, mnahitaji usaidizi wa aina gani?
Tunahitaji, in total we need 6 million. Tukigawanisha into mara tatu kwa pre-surgery, surgery na post. So utakuja uweke pre-surgery, hizo matest zote za both donor na recipient zitachezea kitu kama 600 700 hivi. Surgery itself ni 1.9, weka buffer ya kama 200 hivi in case of any emergency. Post surgery hapo ndio mali mambo iko juu. Hapo sasa kuna immunosuppressants, hizo dawa ni expensive. Kuna immunity test yenye itafanywa regularly ya ku make sure immunity iko sawa, immunity haiui organ. And then kuna isolation during your time and countless doctors visits mingi zimefuatana for a period, na hii unazi spread out for a period of about weka 6 to 8 months. That is, post is the most expensive part.
Krowbar, labda nikuulize swali la kizushi kiasi.
Safi.
Je, unahisi kwamba tuseme ugonjwa wa Joy kidogo umeweza kulemaza ndoto zenyu wewe kama mwanamume?
Very good question. Wow. Sisi wote tumefeel hivyo. Sisi wote, mi na Joy, tumefeel ni kama dreams zetu ni kama ziko on hold. Unaelewa? Zile vitu Joy alikuwa anataka kufanya, they on hold, ama zile vitu zenye alikuwa anafanya. Acha nipatie a short story. Kuna time Joy alikuwa aende kuuza nguo Baltimore. Baltimore. Okay?
US.
Alikuwa amenunua ticket ya August. Akagonjeka April.
Ambazo hizi mmezivaa nyinyi.
Hizi nguo zenye tumevaa, hiyo ndio kazi ya Joy.
Ni Joy ndo anatengeza.
Joy alikuwa afanya hizo vitu. Unaniget? Alikuwa achapa hiyo flight ya kwenda kuuza nguo. Sasa you can imagine unapata notification ya hiyo flight on that day. Yeah. Hey, that week was hard. Hizo ni vitu ngumu. That means zile vitu zenye angetaka kufanya haezi. Sasa hii Joy haezi travel juu ya vitu kama hizo. Me on the other end kama DJ,
Kwa ajili ya pressure na
No, dialysis.
si dialysis.
okay.
Dialysis haiwezi fanya utravel. Dialysis is expensive across the world. Mi ka DJ I can't take as many gigs as I want. Siwezi. Haziwezi chukua kwa sababu ninaweza hitajika in case of an emergency. Umenishika? So pia mimi gig zangu zimereduce. Ile workload yenye naweza fanya sahii nimereduce juu ninajua ninahitajika as a primary caregiver. So I choose workload based on venye inakaa. So customer akikuja aniambie niko na hizi vitu nataka kufanya na hii ndio timeline yangu, kama ni kitu naweza fanya nikiwa na my team tutachukua, kama ni kitu hatuwezi tutajiongelea, tutasema tu hii kazi patia ule. Hii kazi juu pia wewe unafaa kukuwa careful na customer wako, unaelewa? Juu hii biashara unajua ni customer satisfaction. Yeah, satisfied customer, salesman forever. So utaki kuangusha customer, so unachukua kazi based on what you can do. So pia sisi tumeisikia, you feel it, yeah.
Naam. Naam. Joy, naona jumbe umetumiwa ni nyingi sana, wengi wakikuombea na wengi pia wakipendezwa na vile DJ Krowbar amekushikilia wewe kama
Asante.
Amekuwa baraka.
na mwingine hapa anasema, "Joy, may the Lord God in heaven deliver you and restore your divine health.
Asante, man.
Amen.
He's more than able and ever so willing to heal us as long as we believe in him. It is done."
Aye.
Huyu anaitwa Matilda anasema, "We are praying for you."
Thanks, man.
Amen.
Asante.
Labda neno la mwisho kuambia mtazamaji kama huyo ambaye anatazama, maana jumbe ni nyingi, ningependa kuzisoma lakini muda haujaturuhusu. Ungependa kumwambia nini mtazamaji ukiangalia kamera?
Ningetaka kuambia asanti kwa kutu encourage na kwa wenye wametushikilia na kwenye wanaendelea kutushikilia, tunashukuru sana. Na kwa wenye wangetaka kutusupport, our paybill number watapatiwa.
Hata unaweza isema
Unaweza isema?
Our paybill number ni 4116451.
Uirudie mara.
6414.
6415, eh? 4116415. Yeah.
Na
Account number 3.
Account number
Wacha waandike Citizen.
Citizen.
Ah, wacha waandike Citizen.
Citizen.
labda mwelekezi, labda uweze kutuwekea paybill mtazamaji aweze kuona.
Oh, iko. Yeah. Yeah. Thank you, man. Thank you.
Paybill number ni 41641
411
Ni 411 6415.
6.
411 64.
15. Account andika Citizen.
Tusiandike 3.
Tuandike.
Ah, wacha tujue ni watu wako. Wacha tujue ni watu wako.
Seme tu hii imetoka kwa watu wa Citizen.
Hawa ni hii ni nyinyi wametushika mkono, wanatuambia tuko na sisi.
Kwa hivyo watu wa Citizen watubebe kabisa, na kwa hakika watawasaidia.
Asante.
Asante.
Maanake kila Ijumaa watu husaidika hivi hivi, na natumai kwamba kila kitu kitakuwa shwari.
Na tunashukuru sana Lulu kabisa. Yeah.
Asante.
Asante sana.
Usife moyo, na naona ni watu ambao hamjakufa moyo na unaonekana poa kabisa.
Yeah.
Hata mtu akiambia kwamba Joy ni mgonjwa,
Asante.
Yeah.
seme tushukuru Mungu na pia Krowbar
Yeah.
Ah, kabisa.
kiasi, si ndio?
Asante.
Kabisa.
Tunasema shukrani sana kwa muda wenu, kila
Thank you.
Asante Lulu.
laheri, na sisi kile kidogo tulicho nacho pia tutachangia changia kidogo
Asante Lulu.
Asante.
inshallah.
Asante.
Karibuni sana
Inshallah.
Thank you.
mtazamaji. Kwa hivi sasa namrushia kwake Hassan Mugambi akiwa na wakili ndani ya studio.